Mbivu au mbichi kwa timu ya taifa ya kandanda Tanzania Taifa Stars ni kesho mjini Douala huko Cameroon, ambako itacheza mchezo wa mwisho wa makundi ya kombe la mataifa bingwa Afrika CHAN 2021 dhidi ya Guinea. Mtanange huo wa kufa au kupona wa kundi D utaanza saa 4 usiku, wakati muda huo huo pia Namibia watakuwa dimbani kuchuana na Zambia. Taifa Stars inahitaji matokeo ya ushindi tu kunako mchezo huo ili kutinga robo fainali kutoka kundi D ambalo linaongozwa na Guinea wenye alama 4 sawa na Zambia katika nafasi ya pili, huku Tanzania ikiwa nafasi ya tatu kwa alama 3 na Namibia wakishika mkia kwa maana ya kutokuwa na alama yoyote. Lakini bado tukiwa tunasalia huko huko Cameroon, ni kufahamishe kocha mkuu wa Taifa Stars Etienne Ndayiragije na nahodha John Raphael Bocco wamezungumza na waandishi wa habari, kubwa wakiwa na imani ya kuibuka na ushindi dhidi ya Guinea.
Maandalizi yako sawa, tunashukuru Mungu hakuna injuries. Baada ya mechi tuliyocheza tulifanya recover nzuri, vijana wote naona wana hali. Kwa hiyo tumeweza kukaa tena tukawajenga kisaikolojia. Tulikaa chini tukadiscuss kuangalia umuhimu wa mechi na tumelielewa na wamelielewa, na imani kuwa tunaenda kujitoa kwa sababu ni kama final kwetu, tunahitaji kufanya vizuri zaidi tufikie kwenye malengo ambayo tumejipa. Kwa hiyo tunaamini kuwa inaweza kuwa ni mechi inaweza kutupa heshima, kupatia heshima na nchi yetu, na tunaamini kama tunastahili kufanya hivyo. Mechi ya kwanza ni tofauti na ya pili, kwa sababu sisi ni timu yetu vijana inaendelea kujijenga kila siku kwa siku. Kwa hiyo kwa kesho tunatarajia kuona timu itakuwa bora zaidi kuliko yenye tulikuwa last time. Kuhusu na tutacheza vipi, tumejipanga kuja kuqualify kushinda. Kwa hiyo vitu inawezekana, hauwezi kusema utashambulia tu au una defend tu. Sisi tumejiandaa kuhakikisha kama tuna qualify.
Kwanza tuna imani kubwa kwa mchezo huu unaokuja kuwa tutacheza kwa nguvu pia na kujituma ili tuweze kufanikiwa kuvuka katika hatua ya group stage na kwenda katika hatua inayokuja. Nikiangalia kwa mchezo wa kwanza na mchezo wa pili, wachezaji wanazidi kujiamini. Mchezo wa kwanza tofauti na mchezo wa pili. Pia ukiangalia mazoezini jinsi watu wanavyotrain, inatia sana moyo kuwa kwa mchezo huu tunaenda kucheza tena, tunaenda kupata matokeo. Kwa hiyo kikubwa ni hali ya wachezaji ipo vizuri na umakini zaidi kuanzia mazoezini, kumsikiliza mwalimu. Mimi naamini kabisa kuwa tunaenda kupata matokeo katika huu mchezo unaokuja.